Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtazamaji, usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. SAUDIA yaondoa masharti ya korona huku msimu wa hija ukianza. Mamlaka ya SAUDIA ilitangaza Jumatatu kuondolewa kwa amri ya barakoa katika maeneo ya ndani huku Waislamu kutoka kote ulimwenguni wakiwasili nchini humo kwa ajili ya kuanza ibada ya hija. Hatua hiyo inajiri huku ufalme huo ukijiandaa kuwakaribisha takribani mahujaji 85,000 kutoka nje ya nchi kushiriki katika ibada ya kila mwaka ya hija. Kundi la kwanza la mahujaji wa kigeni tangu kuanza kwa janga la COVID-19 au corona lilianza kuwasili kutoka Indonesia mapema mwezi huu. Kwa mujibu wa sheria zilizowekwa, barakoa bado zinahitajika katika maeneo matakatifu zaidi ya Kiislamu, Maka na Madina, ambapo mahujaji hukusanyika kwa ibada. Aidha, waandaaji wa hafla na sherehe kote SAUDIA wana hiari ya kuwataka washiriki kuvaa barakoa. Ufalme huo pia ulitupilia mbali sheria inayohitaji uthibitisho wa chanjo kwenye programu ya simu ambayo ilihitajika kuingia sehemu fulani, kuhudhuria hafla na kupanda ndege. Uvaaji wa barakoa na utumiaji wa programu umetekelezwa kwa kiasi kidogo katika miezi ya hivi karibuni. Janga la COVID-19 limetatiza sana ibada ya hija ambayo kwa kawaida huingizia SAUDIA pato la takribani dola bilioni 12 kila mwaka. Kwa takribani miaka miwili, Saudi Arabia ilikuwa miongoni mwa nchi zilizoweka vikwazo vikali zaidi duniani katika juhudi zake za kupunguza kuenea kwa virusi vya korona. Sheria hizo zilijumuisha kupiga marufuku raia wa SAUDIA kuondoka nchini, kuwazuia wasafiri kutoka nchi nyingine kuingia Saudi Arabia, kuhitaji uthibitisho wa chanjo ya kuingia kwenye maduka makubwa na maeneo mengine ya ndani. Na pia waliohoji katika miaka hiyo miwili walikuwa ni Waislamu wanaoishi ndani ya SAUDIA, tena kwa idadi ndogo sana. SAUDIA sasa imelegeza sheria zake huku ikitumai kuwavutia watalii chini ya mpango mpya wa kukuza uchumi. Wakati huo huo, katika nchi jirani ya Umoja wa Falme za Kiarabu, serikali inasisitiza umuhimu wa kuvaa barakoa katika mijumuiko ya ndani ya majengo au kumbi, huku kukiwa na ongezeko la 100% za kesi mpya za korona chini ya wiki moja. Nchi hiyo yenye wakazi milioni 9 ina karibu takribani watu 1300 waliothibitishwa kuambukizwa upya ugonjwa wa korona licha ya viwango vya juu vya chanjo. Mtu yoyote atakayepatikana akikiuka sheria za kuvaa barakoa maeneo ya ndani nchini UAE atatozwa faini ya dola 300. Kwa hiyo mtazamaji, iko hivyo, lakini pia na wao pia wachukue tahadhari muhimu kabisa. Langu jina ni Hudihudi, usiache kushare, kulike, kusubscribe pamoja na kucomment pia.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.